Mambo muhimu yaliyojitokeza katika ukaguzi maalum wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2012 hadi mwaka 2017. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati katika kujadili taarifa ya ukaguzi wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua ilibaini uwepo wa mambo ya kutilia shaka katika matumizi ya fedha za umma. Hali hiyo ilisababisha kamati hii kutoa maombi kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi maalum kwa halmashauri hiyo. Ukaguzi huu maalum umesaidia kamati kubaini ubadhirifu mkubwa wa fedha unaokadiriwa shilingi bilioni 3.5 za miradi ya maendeleo uliosababishwa na matumizi mabaya ya madaraka katika ngazi za mkoa na halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuwezesha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kurahisisha kazi hiyo, kamati iliainisha adidi za rejea 4 ambazo zimeonyeshwa katika taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, ukaguzi huu maalumu umeisaidia kamati kubaini mambo muhimu ambayo yamefanyika bila nidhamu ya usimamizi wa fedha ya umma, yani financial indiscipline, na ukiukwaji wa taratibu na kanuni zinazosimamia masuala ya fedha. Katika matokeo ya ukaguzi huu, kamati imebaini kuwa kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa sheria ya manunuzi ya umma, kuingiliwa kwa bodi ya zabuni, kuingiliwa kwa kamati ya tathmini na kitengo cha management ya ununuzi. Ukaguzi huo umebaini jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 3.5 kimetumika vibaya na kina sura ya kijinai. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati kama tulivyoelezwa awali, uchambuzi wa kamati kuhusu ukaguzi huu maalumu umebaini kwamba ni watumishi wawili tu wa kitengo cha manunuzi kati ya watumishi 66 wa halmashauri walibainika kuhusika na ubadhirifu huu, ndio wamechukuliwa hatua. Ukaguzi maalum umebaini kwamba moja wapo ya chanzo kikubwa cha ubadhirifu huu ni matumizi mabaya madaraka aliyokuwa mkuu wa mkoa wa wakati huo Bi Fatma Mwasa katika miradi iliyotekelezwa na kampuni ya Salam Company Limited kwa kuelekeza mkurugenzi, wenye viti wa kamati ya tathmini, bodi ya zabuni na mkuu wa kitengo cha ununuzi kutoa zabuni kwa kampuni hiyo ya Salam Company Limited ambayo mkurugenzi wake ni mtu mwenye mahusiano ya ndani ya mkuu wa mkoa wa wakati huo. Sehemu ya tatu, mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nitoe mapendekezo ya kamati kama ifuatavyo. Kuboresha kwa mfumo wa udhibiti wa ndani. Kwa kuwa imebainika kwamba kuna udhaifu katika mfumo wa udhibiti wa ndani wa mapato ya matumizi katika halmashauri kutokana na utendaji usioridhisha wa kitengo cha ukaguzi wa ndani Internal Audit Unit, kamati ya ukaguzi Internal Audit Committee, na kutokuwepo kwa sera ya kudhibiti viashiria hatarishi Risk Management Policy. Na kwa kuwa udhaifu huo umeathiri kwa kiasi kikubwa nidhamu katika halmashauri na kusababisha kuongezeka kwa matumizi mabaya ya fedha za umma. Kwa hiyo basi, kamati inaliomba bunge lako liazimie kuwa a, serikali ihakikishe kuwa katika kila halmashauri kitengo cha ukaguzi wa ndani kinapewa rasilimali watu, fedha za kutosha na vitendea kazi muhimu kama vile kompyuta, kamera na magari. B, Ofisi ya Rais TAMISEMI ihakikishe kuwa kamati ya ukaguzi itakuwa inakutana katika kila robo ya mwaka kutoa taarifa ya mrejesho wa vikao hivyo. Aidha, ihakikishe pia kila halmashauri inaanzisha mfumo wa kudhibiti viashiria hatarishi ili kuondoa uwezekano wa kupata hasara. Na C, Ofisi ya Mkaguzi Mkuu wa Ndani wa Hesabu za Serikali, yani Internal Auditor General, pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI waweke utaratibu wa ufuatiliaji wa utendaji kazi wa vitengo vya ukaguzi wa ndani katika halmashauri nchini. Vile vile kitengo cha ukaguzi cha ufuatiliaji ya mamlaka za serikali za mitaa kilichopo katika Ofisi ya Rais TAMISEMI kiwezeshwe kwa kupewa rasilimali watu na vitendea kazi.